Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah wa alihi wasallam ala wa ba'd. Majina yangu ni Abdul Karim Yusuf Shabani, mkuu wa chuo cha Darul Ulumi wal Adab, markazi iliyoko Makatani stendi mpya Sinai. Lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa BAKWATA mkoa wa Manyara, lakini mwenyekiti wa jumuiya ya maimamu wa Tanzania UMATA mkoa. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, lakini tulete dhikri ambayo jambo likitimia itafaa zaidi kumshukuru Mungu kwayo. Alhamdulillah bineemati tatimu salihati. Alhamdulillah, tulikuwa na hafla ya ufunguzi wa markazi ya Dar al-Ulum wal Adab leo tarehe 12, ambayo imetuchukua muda kidogo kuandaa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake leo imemalizika, hafla imemalizika, tumeifunga na ni insha Allah taala kwa maelekezo ya Al-Habib Said Jafar, mwakani tena tukutane kama Mungu atatupa uhai na afya 2027 katika hafla tena ya mwaka wa tatu. Huu ni mwaka wetu wa pili. Mwaka wa kwanza tuliweka jiwe la msingi kama tulivyosikia katika shughuli. Mwaka wa pili leo alhamdulillah tumepata majengo. Tumejenga alhamdulillah, tumejenga bweni, mabweni mawili ya vijana Albanin, lakini tumejenga pia madarasa mawili ya kuanzia, lakini pia alhamdulillah tumejenga na ofisi, na sasa alhamdulillah tunaendelea na nyumba ya mwalimu. Tuwaite watu wa kheri. Sisi hatuna mfadhili maalum kwamba huyo ndo anatusaidia, hapana. Ni watu wa kheri, Waislamu wanaotupenda, wanaotuamini pia, waje wafanye kazi za kheri, waje waekeze sehemu ambayo itawasaidia siku ya Kiyama. Alhamdulillah, kwa sasa tunaendelea kufundisha na kwa ufunguzi huu tutaendelea na masomo yetu, lakini ninaendelea na mipango na inshallah nitaweka limit ya wanafunzi. Sitopokea kwa kiasi kikubwa, japo tu markazi kubwa, lakini hapana, tumeshauriana na Al-Habib na maelekezo yake ni muhimu. Tutaweka limit ya wanafunzi ili tuwalee vizuri, tuweze kuwaweka katika malezi mazuri na kuwahudumia vizuri inshallah. Basi tunawashukuru wote waliohudhuria, watakaoona klipu hii, waliohudhuria tunawashukuru, waliotusaidia, waliotushika mkono, waliotushauri. Lakini kipekee tumshukuru Al-Habib Said Jafar mwenyewe katoka Kenya mpaka hapa. Tumshukuru mlezi wetu Sheikh Muhammad Kadidi ambaye ndo mwenyewe mwenye jambo hili kutuongoza ongoza, kutuelekeza. Hii yote ni mapito yake mpaka kufika hapa. Tunashukuru na mashekhe wote, lakini kipekee sana tunawashukuru wanafunzi wangu ambao wametusaidia siku zote, tunaishi na sisi, wanaishi na sisi kwa upendo kama tunavyoishi nao, kwa huruma, kuwahurumia na wao kutuhurumia. Kwenye markazi yetu ya Darul Ulum wal Adab tunaye mikakati mirefu sana, mingi, mikubwa. Waandishi, kama mtapata fursa mje mtutembelee hapa markazi. Tumeshaweka masharti ya chuo kutokana na hali ya mmomonyoko wa maadili, kwamba mnatakiwa muishije, mkaaje, mzungumzeje. Hapa hakuruhusiwi mambo ya hovyo, yote yameandikwa na yameainishwa. Hapa kwetu hata uongo kwetu ni dhambi kubwa. Wachana ukatili wa kijinsia kwamba huyu anamfanyia ubaya huyu, hapana. Sisi tumeenda mbali hapa katika chuo chetu, katika masharti, uongo tu ukithibitika unazungumza uongo, umezua uongo, unafukuzwa. Lakini tutajitahidi kukulea, tukiona umeshindikana, hueleweki, tutakutoa. Lakini tufike mbali zaidi kwamba kuna wanafunzi wana tabia hizi na zile. Sisi zote hizo tumeziweka. Hii dunia leo ni ya wazi. Sisi kwetu hapa ni haramu kusikika masuala ya ushoga, lakini haramu kusikika masuala ya uchafu wa aina yoyote ule. Tumeainisha kwenye masharti ya chuo. Kwa mtu anapokuja kujiunga na chuo, asome kwanza yale masharti yetu yako kibao. Akiridhika nayo ndio tunamuingiza. Kwa nini? Tunataka kulea jamii iliyokuwa nzuri ambaye haitokuwa na mmomonyoko wa maadili. Kwa sasa nimetoa ofa, kwa sababu mimi ndo mwenye daru mwenyewe, nimetoa ofa. Tunapokea wanafunzi bure. Alhamdulillah. Na ofa hiyo ilikuwa inaisha mwezi huu wa 4 baada ya iftitah, kwa sababu tulitangaza mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umemalizika. Sasa hivi tumeshafungua. Baada ya ufunguzi huu ndani ya mwezi huu wa 5, sasa tutaanza kupokea kwa gharama zile ambazo zimeainishwa katika fomu. Hapa kwa kweli sisi mwanafunzi akija anatakiwa aje na chakula chake kujihudumia, lakini hatuna gharama nyingi. Gharama ya kawaida ya kila siku kwamba anatakiwa ajihudumie chakula, lakini pia kujaza ile fomu kwa gharama ya shilingi 3,000 tu, fomu ya kujiunga na chuo. Lakini pia tuna gharama ndogo ya shilingi 3,000 kila mwisho wa mwezi. Hiyo 3,000 Itawasaidia mambo ya kawaida yale ambayo leo hatuna bado watu wa kutulipia umeme, maji. Zile 3,000 zitasaidia kulipa maji, zitasaidia kuweka umeme, lakini hatuna gharama ya kusema kuna gharama kubwa ya kujiunga na chuo. Tumejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na Mungu atatusimamia.